Ya jina la Yesu. Ongea kwa sauti, mwambie nguvu ya jina la Yesu. Ninaposema nguvu ya jina la Yesu, nataka nikwambie kwamba jina la Yesu lina nguvu. Haleluya! Jina la Yesu lina uweza. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina kibali. Ninaposema nguvu ya jina la Yesu, ujue kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku yapo majina mengi. Haleluya, haleluya. Mimi hapa jina langu naitwa Muganyizi Julius, lakini na wewe uko na jina lako. Haleluya. Na watoto wapo na majina yao, lakini tunaliangalia lile jina la Yesu. Haleluya. Tunaangalia nguvu iliyo katika ndani ya jina la Yesu, the power of the name of Jesus. Haleluya. Naomba tuangalie kitabu cha Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 22. Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22. Tunaangalia nguvu ya jina la Yesu. Lakini naomba nisomee tu pale Matendo sura ya 4 na ule mstari wa 12. Itapendeza sana. Matendo sura ya 4 nisomee ule mstari wa 12, tuangalie kuhusu nguvu ya jina la Yesu. Inasemaje?
Matendo ya Mitume mlango wake ni wa 4 na mstari wa 12.
Ndiyo, inasema.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Ndiyo.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu itupasalo sisi
kuokolewa kwalo. Haleluya. Hapana jina jingine chini ya mbingu, chini ya dunia hii ambalo tumepewa kuokolewa kwalo isipokuwa tumepewa jina la Yesu. Haleluya. Hatujapewa jina jingine, lakini jina ambalo litaweza kutuokoa katika maisha yetu ya kila siku ni jina la Yesu. Litakuokoa nyumbani, litakuokoa kazini, mahali popote pale utakapokuwa. Jua tumepewa jina la Yesu. Haleluya. Ukianzia ile Matendo kuanzia mstari, Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, nisomee pale kidogo. Matendo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakifadhaika sana kwa sababu